Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? CS Magoha asubuhi ya leo ameweza kuchukua hatua ya kumshawishi Rais Ruto dhidi ya kufutilia mbali mfumo wa CBC. Ikiwa ni siku chache tu baada ya Rais Ruto kuhakikishia taifa la Kenya kwamba atabuni jopo kazi, yaani task force, ili kubainisha mianya ya utekelezwaji wa mfumo wa elimu, CS Magoha amejitokeza kumshawishi Ruto asifutilie mbali CBC. Katibu wa Baraza la Mawaziri la Elimu anayeondoka George Omore Magoha alichapisha taarifa ya kurasa 59 ili kutetea mtaala unaozingatia umahiri, yaani CBC, ikisema kwamba inakidhi mahitaji ya sasa ya soko. Inayoitwa Bulletin ya Utekelezaji wa CBC Volume 1, Magoha aliteta kuwa kukumbuka 844 system ingedhoofisha maendeleo ya wizara katika kuleta mageuzi katika sekta ya elimu. Magoha aliangazia kuwa madhumuni ya jarida lililochapishwa lilikuwa kutoa jukwaa la kubadilishana taarifa na maarifa na kuwezesha wananchi kuelewa na kuthamini kile kinachofanywa, lakini pia kujieleza kwa uhuru kuhusu masuala kuhusu utekelezaji wa CBC. CS Magoha alizungumza kuhusu elimu kuwa jukumu la pamoja na kwamba washikadau wote wanahitaji kuelewa na kuthamini utekelezaji na kile kinachohitajika kwao. CBC, Magoha alisisitiza, ni muhimu kwani inawapa wanafunzi wa hivi punde maarifa na uwezo wa kujifunza upya. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na bulletin hiyo aliyoiandika, CS Magoha alisema hivi: The current environment is radically different from what the 844 system of education was created to respond to. We are now in a knowledge-based society faced with constantly changing challenges, constraints and opportunities. This needs a new kind of education. CS Magoha alipendekeza uwezekaji ufaao katika CBC akisema kuwa nchi pia itafanikisha mipango yake ya muda mrefu ya maendeleo ya kiuchumi ambayo inawiana zaidi na ajenda za Rais William Ruto. Akiunga mkono ujumbe wa Magoha, Katibu Mkuu wa Elimu Fatuma Chege alibainisha kuwa serikali imeendelea kutumia mbinu ya kisekta mbalimbali katika kuandaa stakabadhi na miongozo muhimu ya sera ili kusaidia katika mageuzi mazuri katika CBC. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu ushawishi wake CS Magoha? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.